Nyanyuka. Kaa pale. Kuna mtu ambaye nimemfanyia kazi. Mnyanyue tu, bado anaendelea kuhudumiwa. Mweke hapa kwenye madhabahu. Mwache akae tu hivyo hivyo. Tapika. Sogesheni kule kwenye kamera atapika kidogo. Tapika. Sasa niwaulize swali, nimemuombea. Nimepiga kelele? Hapana, leo nimetaka kuja kuwafundisha jinsi ambavyo nguvu ya Mungu inaweza ikafanya kazi. Ni sio lazima upige kelele. Tunapopiga kelele ni kwamba tumeamua kupiga kelele ili Mungu akuletee cha kwako kilichokuwa karibu. Mungu anafanya kazi yake mwenyewe, wala sio mimi. Kwa nini mnamshika huyu binti? Eh? Eh? Nauliza swali. Eh? Nauliza swali, kwa nini mnamshika huyu binti? Eh? Cha kwake kipi ambacho mmezuia? Matokeo yake mmeyafanyaje? Unajua kumshika mtu unambana, msogelee umbane hivyo, hata hivyo hivyo tu ulivyobana, haina shida. Matokeo yake mmeshika kwa sababu gani? Je, unaamini kwamba hapa kuna moto? Eh? Niangalie basi, niangalie. Sogezeni. Niangalie. Sasa utatoka au nikuue? Lazeni kwanza pale. Ngoja subiri kidogo, ngoja mtumishi. Haya, laze pale. Bwana Yesu asifiwe. Na nyinyi wafanya biashara, una nini mkononi?
Sina kitu.
Una nini mkononi?
Sina.
Una nini mkononi?
Sina kitu.
Una nini mkononi?
Sina.
Una nini mkononi? Una nini mkononi? Una nini mkononi? Kijana wangu una nini?
Sina.
Hana kitu na yeye.
Sina. Nacho.
Yuko kwenye mkondo wa pesa lakini na yeye hana kitu. Si unachukua kwa baba yako, au unasemaje? Nyanyua mikono yenu juu. Nyoosha kwangu. Niangalie, niangalie, niangalie. Sasa sikiliza. Nendeni kule nyuma yao jamani. Unaponiangalia maana yake iko hivi. Mungu sasa, kivuli cha Petro kitapita, lakini anaenda kuachilia mwagiko wa kazi, mwagiko wa pesa, kwamba leo ni favor, yani leo ni freeway, yani maana yake kama hujui Kiingereza niulize vizuri nitakwambia. Freeway nikiongea mnaweza kuelewa kwamba barabara ziko hivi na hivi, ukiamua kupita hivyo hivyo ugongwe sawa, ukiamua kustop sawa. Sasa niangalie, niangalie vizuri. Naomba uangalie huku. Mimi nitanyoosha mkono wangu juu na Mungu ataenda kufanya mambo makubwa, bali kuna mambo ambayo unatakiwa uachane nayo, kwa sababu haya mambo sio, kuna marafiki hapa, usipoachana nao utakuwa una run kila siku, unarudia hapo hapo, yaani una rewind kila saa. Kwa mara nyingine, hebu chagua mwezi mmoja, kaa peke yako na Mungu wako na kazi ya mikono yako, na leo unafanya kazi na watu unarudi, alafu jaribu kukaa mwetuliza akili, alafu utaona ni wapi ambapo umekosea, Mungu atarekebisha pale. Nyanyua hiyo mikono yako, nyoosha kwangu. Unatakiwa kuniangalia tu. Leo tunatumia upako wa mtu mmoja alikuwa anaitwa nani? Petro. Tunaangalia ile nguvu ilikuwa inafanyaje kazi. Biblia inasema ni kivuli tu, yaani namna hii. Unaona? Kivuli tu kinaanza kufanya kazi. Kivuli, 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 kivuli. Kivuli kinafanya kazi.
Yes, yes.
Kivuli cho kinafanya kazi mpaka kule nyuma, angalia. Kivuli kinafanya kazi mpaka kwenye miguu yako hiyo. Kinafanya kazi. Ndio. Hawa hapa njoo.
Kazi moja leo ya kuelimishana. Ndiye naomba mkae hapa hivi. Nini hivi? Wale waache chini, sogea kwangu. Njoo kwangu, usikae hapa sana. Nataka kutumia kwa namna nyingine ambayo ni tofauti kidogo. Mama yuko kwenye msafara anagombana na mtoto. Bwana Yesu asifiwe. Msemaji mkuu wa serikali hawezi nyie msiende, nyie kaeni kwenye madhabahu pale chini pale. Kaeni hiyo ngazi ya chini. Kaeni hapo hiyo ngazi ya chini kidogo. Msemaji mkuu wa serikali hawezi kuongea bila kupata idhini wa rais wa nchi. Anaweza akasema kabla rais hajamruhusu kusema, na kesho akambadilisha kazi au akamfuta kazi, akampa mafao yake, wakaachana. Nyosha mikono yako kwangu ukiniangalia. Mama, naomba uweke miwani kule chini. Kama umekaa hapo kwenye madhabahu hivyo, endelea kushukuru. Endelea kushukuru. Nyosha mkono kwangu. Mtoto ana shida, msimwangalie mtoto, watoto wako kila mahali. Niangalie tu, niangalie, niangalie. Petro, Biblia inasema pale ni kwamba alipita tu kwa kivuli chake wakapokea nguvu ya uponyaji au wakapokea mahitaji waliokuwa nayo. Twende kwa pamoja. Sema niite. Sauti. Sema e Mungu, ninakuita sasa na wewe uniitikie kwa jina la Yesu. Nyosha mkono tu, ndio. Nyosha mkono tu. Nyosha mkono. Ukihangaika hangaika hicho kitu kitakupita. Ndio. Kuanzia sasa kivuli cha Petro na kiamuru kianze kufanya kazi ndani yako, kwa sababu wale walipona na nyewe nawatamkia nguvu ya kupona zaidi. Ndio, funga macho yako. Funga macho yako, ndio. Nitapuliza ile nguvu itakuja kwako. 1 2 3. Nyanyua mikono tu. Nyanyua mikono tu mpaka pale nyuma. Ndio, naona wengi wanashiba hiyo nguvu. Na mwingine anaponywa kitu ambacho ni kigumu sana. Mungu anaenda kukuponya kabisa moja kwa moja. Hiyo hali haitarudi tena kwako. Ndio, hiyo nguvu bado inatembea, iko kwenye ardhi, iko kwenye mbingu, iko kwenye anga yako, iko kwenye hali ya hewa pia. Naendelea kupuliza mpaka kule kwa wanaume. Bado ile nguvu inafanya kazi. Kile kivuli kinafanya kazi bado, kinafanya kazi. Kinafanya kazi. Nafanya kazi. Huyu mchore alama msalaba hapa usoni. Mchore alama msalaba hivi. Napuliza tena kwa mara ya mwisho. 1 2 3. Ndio, kinafanya kazi, kinafanya kazi kabisa moja kwa moja. Nakuja hapa.